Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni mwendelezo wa habari na matukio kutoka Washindi Media. Katika hali isiyoyakawaida, mwanaume mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 37, mkazi wa Mbuyuni Kata ya Kizota jijini Dodoma, anadaiwa kumbaka mtoto wake wa miezi 6 mpaka kufariki. Na hapa bibi wa mtoto huyo Elizabeth Muyombo anaeleza namna tukio hilo lilivyotokea.
Mimi nilikuwa nimelala, ilikuwa muda wa saa 3, nikaitwa, nilikuwa nimelala kwamba mama, nikaitika tu haraka haraka, mama, huyo mjukuu wako huyo hapo. Mimi nikatoka. Nilivyotoka ndo nikakuta huyo mtoto kamlaza hapo kizingitini. Nimwangalie yeye aliyemleta huyo mtoto. Nikaangaza nikaangaza, sijampata. Ikabidi nije nirudi hapo kwa mtoto, nikamnyanyua. Nilivyomnyanyua mtoto nikakuta mtoto tu kalegea, kila ukimtikisa hatikisiki vizuri, nikalegea tu. Nikabidi tena nimrudishe mtoto pale pale kwenye kizingiti. Nilivyotoka hapo ikabidi nitafute majirani zangu. Haya, ndio ikabidi sasa hapa tufanyeje? Tuende hospitali. Haya, wengine wakasema kwamba tuende kwanza kwa balozi. Na kweli tukawa tumeenda kwa balozi wangu. Balozi yule pale naye ikabidi wamwangalie mtoto, mtoto ndo vile vile tukalegea. Wakasema anyi tuondokeni tuende wapi? Hospitali. Kweli tukatoka hapo tukaenda mpaka kituo cha polisi. Kituo cha polisi pale wakatupa hiyo nani alabi, ndo tukampeleka mtoto hospitali. Tulivyofika balozi wangu ndo aliyenipokea mtoto pale pale mapokezi. Ndo ikabidi aingie na huyo mtoto. Bidi tufanyeje, tuitwe na mapolisi. Njooni huku mfanye nini? Mtoe maelezo. Baadaye tena akasema, oh, sasa sisi tunataka tufanyeje? Tuende huko tukio lilikotokea. We mama nenda kule hospitali, yupo mwenzio pale. Mwende muwe wote, muwe wawili. Huyu mama wa mtoto tunaondoka naye na huyu balozi mwingine tunaondoka naye. Nilivyomuuliza huyo mwenzangu, nilivyomuuliza huyo aliyekuwa kambeba mtoto, akasema kwamba madaktari wamemkagua kwamba huyu mtoto kafanyaje, kamlaiti.
Kwa upande wake mwenyekiti wa shina namba 5 mtaa wa Mbuyuni Tausi Rashidi amethibitisha uwepo wa tukio hilo katika maeneo hayo huku akilaani kitendo hiko.
Jana majira ya saa 3 usiku alikuja bibi akiwa kamshika mjukuu wake. Ameniletea, anasema kwamba amewekewa na mkwe yake mlangoni. Ameitwa, akamwambia njoo mchukue mjukuu wako, akamwekea mlangoni chini. Baada ya hapo kumchukua mtoto akawa hamuelewi kwa sababu haemi wala hatikisiki. Ndio akaamua kufika kwangu na kumleta kwangu mimi balozi. Baada ya kumleta, nilipomwangalia nikaona kwamba yani hana ufahamu wowote, hatikisiki na wala yani hakuna mawasiliano yoyote katika mwili wake. Baada ya hapo nikampigia polisi kata. Mpigia polisi kata, akasema tuchukue usafiri kumpeleka mtoto kituo cha polisi Central. Akamchukua mtoto tukaenda kituo cha polisi Central. Baada ya kufika kituoni tukatoa maelezo, tukatoka pale tukaelekea hospitali. Kufika hospitali kumpima mtoto, madaktari wakasema mtoto alishafariki. Baada ya hapo katika kumpima mtoto sababu ya kifo ni nini, ndio akagundua kwamba mtoto alikuwa amelawitiwa. Ni mtoto wa kike ana umri wa miezi 6. Kauliza baina ya baba huyo na mama kama kuna ugomvi la muda wowote, wakasema kwamba hawakuwa na ugomvi kwa siku hiyo ya jana. Walikuwa tu salama, na baba alimchukua mtoto akawa anacheza na mtoto wake ndani. Baada ya hapo akatoka naye kama anaelekea Dukani. Kwa hiyo mama hakutia shaka kuhusu hilo. Baba alipoondoka huo muda wa saa 1, ina maana hakurudi tena. Kwa hiyo mama kuanzia saa 2 anamtafuta baba mpaka huo muda nilipoletewa mimi mtoto, ndio nikamtafuta mama wa mtoto, akaja kukuta hiyo hali. Akamwambia mama, njoo uchukue mjukuu wako. Kwa hiyo hakupata bahati ya kuonana naye uso kwa uso hivi wakaongea. Kwa hiyo alipotoka nje akamkuta tu mtoto yuko chini ya mlango, kawekwa tu kalazwa chini. Kwa hiyo hakupata nafasi ya kuzungumza na mkwe yake. Kati ya harakati za kuangalia anamuona tayari ameshatokomea. Alikuwa na kigauni na kisweta nje na kanga.
Kwa kweli alivyofanya huyu baba sio vizuri, amefanya vibaya, na nawaonya wanaume wote kwa tabia hii waiache. Kwa tukio hili kama majirani sisi tumeumia sana, tunaanza kuogopa hata kuwaachia waume zetu watoto wakiwa ndani. Kwa kweli serikali, kama watu hawa waliofanya matukio kama haya, serikali tunaomba ichukue mkondo wake kweli watu hawa.
Kama raia nimeumizwa na nimesikitishwa mno kutokana na tukio hili la mtoto wa miezi 6 kufanyiwa ukatili wa namna hii. Hii haileti maana nzuri katika jamii na haipendezi katika jamii. Haya maswala jamani, ndugu zangu, kama tumefikia huku jamani, tunabudi kumuomba Mungu. Kila mwanadamu afanye sala kwa ibada yake kutokana na sala yake na dini yake. Haya matukio yamekuwa ni changamoto mno. Mzazi unamfanyia ukatili mtoto wako mwenye umri wa miezi 6, haijalishi. Hivi unakuwa ni mtu wa aina gani? Ndugu zangu, serikali tunawaomba sana mtuwekee kituo cha polisi Mbuyuni. Mbuyuni imekuwa ni kubwa. Mbuyuni ishakuwa ni kata ya kujitegemea. Tunashukuru shule tumeipata hii hapa, lakini tumfanyie mpango sana. Kituo cha polisi ni muhimu.
Mtoto wake analaiti kweli, Bwana aliyemzaa. Mungu, Mungu ni mkubwa kabisa wewe. Mungu najua, Mungu unaelewa shida za watu.